Maombi ya dhambi. Sherehe ya tatu iliyokuwa inafanyika ilikuwa inaitwa sherehe ya baragumu. Kuhani anapiga baragumu, anawaambia watu siku 10 hizi ni za maandalio ya toba, maana tunaenda kwenye siku kuu ya upatanisho. Hello? Kwa hiyo hapa siku 10 hizi ni za toba kweli, maana wanajua mtu atakaye kwenda katika siku ile ya upatanisho hajaweka mambo yake sawa, alistahili kufa. Kwa hiyo hapa walikuwa wanakutana ndugu kwa ndugu, wanaombeana msamaha, wanaona mambo yao yako sawa, wanasema tunajiandaa kwenda kwenye sherehe. Baada ya siku 10, sherehe ya nini? Sherehe ya nini? Sherehe ya nini? Sherehe ya kwanza tumesema ni nini? Sherehe ya pili ni nini? Malimbuko, eh? Sherehe ya tatu ni nini? Baragumu. Kwa hiyo likishapulizwa siku 10 ni za maombi, toba ya dhambi. Hamuna ushindi wowote utakaopatikana siku ya sikukuu ya hukumu kama hapa siku 10 haujaweka mambo yako sawa. Ikiisha itapigwa baragumu ya mwisho. Kuhani atawaalika watu waelekee kwa kabila, kabila kwa kabila, wakizunguka hekalu lile, makabila matatu kusini, makabila matatu kaskazini, makabila matatu mashariki na magharibi, kila mtu kwa kabila. Hapa hamna anayecheka, maana kuhani mkuu amevaa naivera, amevaa joho lake, amefungwa kamba mguuni, tena yenye njuga, anatembea, anaingia hekaluni, akianza huduma zile za mbuzi wawili wanaopigiwa kura. Kisha mdhambi mwenyewe atachinja mnyama, kuhani atakusanya damu, ataianza kuiosha kupitia zile ngazi zote mpaka ataingia ndani hekaluni, chumba cha ndani cha hekalu. Unajua watu wote huku nje wamepiga magoti, wanasema kuhani akitoka sisi tumeokolewa. Bwana asifiwe jamani. Unajua ilikuwa kawaida, maana kila mdhambi aliyekuwa hajakamilisha mambo yake alistahili kufa. Ndugu, kama mambo yako hayako sawa, ukifa wewe tunabeba maiti pasipo kulia. Tukidondosha chozi tumekubaliana na dhambi yako, nami nitakufa. Haikuwa jambo dogo. Sikukuu ya upatanisho haikuwa rahisi kama unavyofikiria. Na hapa kuhani amehakikisha mambo yake na yeye yako sawa, maana akiwa hayuko sawa harudi. Ano, madhabahuni kurejea si jambo dogo kama tunavyoliona kurejea madhabahuni. Kuhani akimaliza anatoka, wanasema haleluya Bwana, wanaenda kwenye sikukuu ya mwisho inaitwa sikukuu ya makambi. Halo? Matokeo ya makambi ni kwamba mambo yetu yako sawa, tusherekee maana Mungu ametuokoa. Alo, alo, alo. Jioni ya leo nataka niwakumbushe kwamba mwanadamu kwa asili hawezi kuyakubali mambo ya kiroho. Wakorintho wa kwanza, some fungu la Wakorintho wa kwanza 2, Wakorintho wa kwanza 2, Wakorintho wa kwanza 2, Wakorintho wa kwanza 2, fungu la kichwa hapo. Wakorintho wa kwanza 2 fungu la 14, 14. Mtu mmoja anaweza akasoma. Oh.
Basi mwanadamu wa tabia ya asili,
Baba, twende pole, twende vizuri kabisa, twende vizuri, twende. Kwa kabisa kusoma eleweke, twende baba.
basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu,
Mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya nini jamani? Twende baba.
maana kwake huyo ni upuuzi,
Kwake huyo ni nini? Twende baba.
wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa hayatambulikana ya rohoni.
Hayawezi kuyafahamu. Mambo haya yanatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Twende fungu linalofuata.
Lakini mtu wa rohoni
Lakini mtu wa rohoni Huyatambua yote.
huyatambua Wala yeye hatambuliwi na mtu.
Huyo mtu wa rohoni hatambuliwi na mtu. Baba, soma ile sura inayofuata ya 3 fungu la kwanza. Hiyo hiyo 3, twende 3. Fungu la kwanza.
Inasema, nami
No. Lakini naenda sura ya 3 hiyo hiyo Wakorintho. Lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama watu wenye tabia ya nini, bali kama na watu wenye tabia ya nini?
sura ya 3.
Kama na watoto wachanga katika nani? Haya, kuna makundi mangapi haya? Makundi mangapi? Matatu, si ndivyo? Kundi la kwanza mtu wa tabia ya asili, si ndivyo? Kundi la pili mtu wa tabia ya rohoni. Kundi la tatu mtu wa tabia ya mwili. Hawa ndio wote ambao wanaitwa madhabahuni. Haleluya Bwana. Na hapa tumo. Nimesema? Sijasema nani, ila inawezekana tukawepo. Kuna ambao katika tabia ya asili unaiona wapi? Nenda mtazame mtoto mdogo, uitafute tabia ya asili kwake. Tabia ya asili ni ipi kwa mfano? Eti ni ipi kwa mtoto mdogo? Akipewa kitu anafanya nini? Hawezi kukurudishia hata kama ni wewe uliyempa. Choyo, tabia ya asili. Tabia ya asili ni hasira. Tabia ya asili haikubaliani na kusukumwa, inataka ijiongoze yenyewe. Tabia ya asili haitaki mambo hayo, inajiamria yenyewe. Tabia ya asili. Huyu anaitwa kwenye madhabahu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu wa tatu wa pili ni mtu wa tabia ya rohoni. Huyu huwezi kumtambua, maana wanaomtambua ni wale walio wapi jamani? Mtu wa tatu ni mtu wa tabia ya nini? Ya mwili. Huyu amejaa tabia za mwili. Hapo ukisoma vizuri wa Korintho, Paulo anazitaja, anazielezea. Mwenye husuda, mwenye fitina, mwenye ongeza majungu, mumbea, mwenye maneno. Mtu wa tabia ya nini huyo? Huyu mtu wa tabia ya mwilini ndio wote tulimo humo ndani, maana wote tumezaliwa katika mwili. Hello? Na vita yake ni kali mno, kwa sababu haikubaliani na mambo ya rohoni. Jioni ya leo tunaitwa kwenye madhabahu. Halo, tunaitwa kwenye madhabahu. Hapa kwenye madhabahu tunaweza kuuishwa tena, tukapewa nguvu tena, tukaondoka kwenye tabia hizi mbili kuu, tabia ya asili na tabia ya mwilini, tukavaa tabia ya rohoni. Ona, unaona kitu? Hatuwezi pasipo Kristo. Na huyu mtu wa mwilini ana vita, na vita yake ni sheria, sio kingine chochote. Shetani alijua akimnyang'anya mwanadamu uwezo wa kujua sheria ikoje, inasemaje, hawezi kutii Mungu. Na alichokifanya kwenye bustani, aliwanyang'anya uwezo wa kutambua sheria ya Mungu inasemaje. Sasa ngoja nikwambie kitu cha ajabu. Hakuna mwanadamu anayeweza kutii sheria hata mmoja. 4:15 Warumi inasemaje? Warumi 4:15 inasemaje? Nataka nimalize hapa neno la jioni hii. Warumi 4:10 na ngapi? 15 inasemaje? Warumi 4:15 inasemaje? Yes.
Kwa sababu sheria
Kwa sababu sheria
ndiyo ifanyayo hasira,
ndiyo inayofanya hasira.
maana pasipo kuwapo sheria
Pasipo kuwapo sheria hamna kosa.
hapana kosa.
Kwa kimsingi sheria inafanya hasira juu yetu. Inaniambia hili ni kosa. Sasa nitatiija wakati mimi na tabia ya mwilini? Nawezaje sasa? Mambo matatu yanafanyika. Naomba vijana watatu waje hapa mbele. Naomba vijana watatu waje hapa mbele. Maana tunataka twende kwenye ibada. Watatu tu Hata kama ni wazee, njooni tu, maana vijana hawataki. Maana simpi mtu, sitampa mtu kitu cha kufanya. Sana sana tu nitakuwa nafanya vielelezo tu vichache hapa. Asante, asante, asante. Mzee kwa huku, mzee simama huku, mzee simama huku, jamaa katikati, alafu jamaa yangu mwisho kule. Sasa ona, sheria ina hasira. Maana sheria inanihukumu. Na kwa sababu inanihukumu lazima nikimbie. Halo? Niende wapi? Niende wapi? Simseme jamani, niende wapi jamani? Sheria ikinihukumu siwezi kusimama, lazima niikimbie. Ina hasira juu yangu, hasiwezi kutoboa kamwe mbele ya sheria. Na sasa sheria ndio inatuambia kwamba tusipojua sheria au tusipoishi katika sheria tutajua dhambi ni nini. Na hiyo ndio itatupelekea kama Adamu kwamba tukiivunja hiyo itakuwa siku zote inatuhukumu. Haya sasa. Yesu alipomwona Adamu na Hawa wamejificha, zile ndume zilifanya nini? Mnakumbuka zile wamejificha? Zilijishonea nini? Mwanadamu kwa tabia ya mwilini huhangaika kujitengenezea mavazi, kuficha nini? Aibu ya uchi wake. Ngoja nikwambie, ukimwona mtu amekosea, ni wachache wanaokubali kosa. Hufunika kosa asionekane mkosaji, hurushia mpira kwa mwingine, huyu isingekuwa, isingekuwa, isingekuwa. Kwa hiyo tunajifunika. Na bahati mbaya sasa mavazi tunayoyashona ni mavazi ya majani. Mchome hapa, nivae majani asubuhi, ikiingia kamchana yamenyauka, jioni hayapo, uchi uko pale pale. Alo, nimesikia kitu kama si hata tujaribu sasa. Kesho wote muje mmevaa asubuhi muone kitakacho. Hapa kutakuwa kuna mtafutano, na nafikiri zitawekwa kamera. Waadventista masalia wameingia kanisa la muongozi na kiongozi wao muone na wazee wa kanisa. Hiki nacho. Kwa hiyo akituangalia anasema wanavaa mavazi ambayo hayawezi kuficha uchi wao. Ni lazima mimi Kristo nishuke niwavishe vazi ambalo litafunika aibu yao. Bwana asifiwe. Sasa huwezi, kwa sababu sheria imeshafanya nini? Ishakuhukumu. Na inatuhukumu kupitia Adamu mwanzo kwa mwisho. Maana tulikuwa kuna viuno vyao. Kwa kila anayezaliwa anazaliwa akiwa na tabia ya mwilini na asili. Hawezi kwenda madhabahuni, hawezi akaisogelea madhabahu. Anachokifanya Kristo ni hiki sasa. Warumi 8 fungu la kwanza. Anaweza kunisomea vizuri sasa. Hawa wazee hapa nataka niwape kitu hao, niwape kitu cha kufanya. Warumi 8 fungu la kwanza inasemaje?
Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu
Sasa basi hakuna hukumu ya nini?
ya adhabu.
Tukubaliane. Hukumu ipo. Tukubaliane, hukumu ipo. Kulingana na fungu la Biblia. Soma tena. Soma tena mtu wa baba. Soma vizuri.
Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu
Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu. Halo. Halo, nataka mnipende vizuri hapa. Je, hukumu ipo? Watu wa baba mmetoweka wapi? Ipo. Ila haina nini? Kwa sababu gani? Malizia baba.
juu yao walio katika Kristo Yesu.
Walio ndani ya Kristo Yesu watahukumiwa, lakini haina nini? Bwana Yesu asifiwe. Halo, naipenda sana Biblia. Baba, soma ile aya inayofuata.
Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru.
Kwa sababu sheria ya roho ya uzima ulio ndani katika Kristo Yesu imeniacha huru. Sikiliza sasa, sikiliza sasa. Kuna mahali tunasoma Biblia, kwa maana jinsi hii Mungu alipenda nini? Hata akamtoa ili kila mtu asifanye nini? Bali awe na nini? Lugha fupi ni hii. Mungu alimwadhibu mtoto wake.
Si ndio hiyo? Siko hapo? Kwa hiyo mtu wa kwanza aliyepokea adhabu haikuwa Adam na Hawa. Maana adhabu yao ilikuwa ni mshahara wa dhambi ni nini? Hawakufa. Akasema mimi nimechinjwa kabla ya misingi ya nini? Ni Yesu mwenyewe. Sikia kautamu hapa. Kwa hiyo kimsingi huyu nitamchukulia Yesu kwa sababu Yesu alivaa mwili. Hatuwezi kumzungumza Roho wala Baba, hatuwafahamu. Tunamzungumza Yesu kwa sababu alivaa mwili. Tunaweza kumtumia kielelezo chochote kwa sababu yeye ni mwili. Kwa hiyo Yesu akavaa mwili. Alipovaa mwili akaadhibiwa. Maana mshahara wa dhambi. Kwa hiyo huyu akachapwa. Alipoadhibiwa, aliadhibiwa adhabu ile, adhabu ya nini? 1 1 8 1. Soma baba. Adhabu ya nini?
Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu.
Hakuna hukumu ya adhabu. Isaya 53 fungu la 5 inasemaje? Kwa kupigwa kwake sisi tumefanya nini? Halo, Bwana asifiwe jamani. Sasa yeye akasema mimi niadhibiwe. Nikishaadhibiwa hii sheria haiwezi kunisogelea. Maana sheria inasema huyu afe. Sheria inasema huyu auawe. Sasa anasema mimi haina shida, nitakufa. Hilo tu. Nikifa hao wote wamekufa. Na ndio maana anasema anayezika anafufuka na nani? Halo, Bwana asifiwe jamani. Kwa hiyo kimsingi Yesu yeye alishaadhibiwa akafa. Kwa sheria ikimuona Yesu, sheria ikimuona Yesu. Sasa nisikilizeni mimi. Wewe ni Yesu, wewe ni sheria. Kwa sasa wewe hiyo. Sheria inapomuona Yesu inaondoka mbele zake, haiwezi kumkabili. Halo, tembea baba, zunguka huko, usiende huko sana. Kimbia huko. Ruka hivi, kimbia, tembea huko, tembea huko. Pita tu hivi. Halo, kuna kakielelezo hapo, unakaelewa sasa. Kwa hiyo sheria ikimuona Yesu inasema mimi wewe sikuwezi. Ikirudi kwa mwanadamu, huyu jamaa anasema mimi sikuwezi. Huyu anakimbia. Mwanadamu anasema tutakufa. Huwezi kuokolewa. Ina mhukumu. Halo. Halo, halo. Sasa kuna mtu ananielewa vizuri hapa? Umeelewa vizuri? Sasa ili huyu mwanadamu asikimbie, Yesu anakuja, njoo. Anakaa katikati ya sheria na nani? Sasa huyu mwanadamu ili aishi ni lazima awe na nani? Akiwa na Yesu, hii inakuwa kivuli kwake, namwambia tu wewe baba, kuzini ni dhambi hiyo. Kuzini ni dhambi bwana, ukiiba ni dhambi. Ila huwezi kuitii, lazima mimi nikusaidie. Maana wewe kwenye mwili hauwezi kuokolewa hata kidogo. Mimi nilikubali nife adhabu hii kwa badala yako wewe. Sasa wewe uwe salama, mimi niadhibiwe. Kwa kila tunapokosa, tunapotenda dhambi, yeye anapokea adhabu. Maungamo tunapokwenda madhabahuni kwake, tukitoka tukiwa washindi, yeye anapokea ushindi. Bwana asifiwe. Nimeacha kuwaita tena. Sio kaitwa Yesu. Sheria. Hiyo imeisha. Halo, kuna mtu amenielewa hapa? Halo, kuna mtu amenielewa hapa? Na ndio maana wiki hii tunatamani kadri Bwana atakavyotusaidia katika siku 10 hizi tupate nguvu ya Yesu ndani yetu kupitia Roho Mtakatifu ili atusaidie tuishi ndani yake, tushinde mwili na asili. Amen. Leo niwaalike tena katika uimbaji tunapokwenda kuimba wimbo mwingine namba 33 katika vitabu vyetu vya nyimbo, ikiwa wanatusaidia kutuongoza. Niwaalike tena katika uimbaji tena. Yesu anauliza swali, je, unafahamu ulipo?
Karibu sana univute.
3, 1, 2, 3. Namba yako uweke kichwani. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, mama. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Mwenye kamera. 1, 2, magoli 3. Jamaa Ernest, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Kamanda Seti, 1, 2, 3. Namba 1 msimamo. Muje huko mbele. Namba 1 muje huko mbele. Namba 2 naomba muende kwa mzee wangu pale nyuma. Brother, mwende pale namba 2. Fahamu tuko wapi? Atuunganishe katika umoja. Jambo la pili, atufanye kupata nguvu ya Roho Mtakatifu, ushirika wa pamoja.
Nikimtegemea Yesu tu, baraka gani tena amani, nikimtegemea Yesu tu. Tegemea salama bila hatari, tegemea, tegemea Mwokozi Yesu. Nitaiweza njia nyembamba, nikimtegemea Yesu tu. Njia tazidi kuwa rahisi, nikimtegemea Yesu tu.
Tegemea
Tegemea salama bila hatari,
salama, tegemea,
tegemea, tegemea Mwokozi Yesu. Sina sababu ya kuogopa, nikimtegemea Yesu tu. Atakuwa karibu daima, nikimtegemea Yesu tu.
tegemea
Tegemea
salama,
salama bila hatari, tegemea, tegemea Mwokozi Yesu.
Katika siku 10 za maombi ziko ahadi nyingi ambazo Mungu anaziahidi juu yetu, nami nitasoma ahadi kadhaa jioni ya leo. Muombe Bwana mvua wakati wa masika, naam Bwana afanyaye umeme, naye atawapa manyunyu ya mvua, kila mtu atapewa nyasi kondeni. Zaburi 10 fungu la kwanza. Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Lakini msaidizi wa Roho Mtakatifu ambaye Baba atapeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote nimewaambia. Naye akiisha kuja huyo atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi, haki. Bwana awabariki sana.
Amen.
Bwana awatunze.
Amen.
Bwana awalinde. Bwana awahifadhi.
Amen.
Mama, matangazo machache ambayo nasisitiza tena, siku ya 10 zimeanza za maombi. Tunapewa japo kidogo wa mwongozo wa kuzifanya ziwe bora. Kwanza, haitakiwi ujitaabishe sana, lakini unashauriwa kufunga. Bwana asifiwe.
Amina.
Kujinyima. Asubuhi nilisema tumbo kama halina kitu fulani lina enjoy. Sio tu nikupakia siku zote, nikupakia tu, ni kupakia. Liache wakati fulani lipumue, liruhusu lipumue.
Siku 10 hizi ni za kuruhusu tumbo lipumue, lakini isiwe tu kujinyima chakula, iwe na maana. Wengine wanataka kula alafu wamekaa tu, hapana, hiyo haiwezekani tena. Lakini pia nilisema asubuhi niliona mzee wangu akiwakumbusha kitabu cha Isaya sura ya 50 na ngapi ile, 53 kama sio 58, ambayo inazungumza juu 58 juu ya vile ambavyo unajinyima kuwapatia wengine. Na hapa wanashauri kuwa kama kuna watu walio karibu na jirani walio na uhitaji, huko katika ofisi zetu, unapita mabarabarani, unajua kuna wahitaji, kile ambacho ungekula wewe wapatie wao washiriki.
Amen.
Bwana asifiwe jamani. Kwa hiyo usijinyime alafu ukatunza, vitoe, maana ilikuwa ni wakati wa kutumia, lakini umeamua kujinyima katika hilo. Lakini pia tunashauriwa kama itashindikana, funga mfungo unaitwa mfungo wa nani? Wa Danieli. Danieli na wenzake katika zile siku 10 walikunywa maji na mtama. Haina maana kweli ni mtama kimsingi, ila walikula grains, vitu vya grains. Labda ni karanga, labda ni nini tena? Cashew nut, korosho, kajui. Yaani msile mavitu mazito. Kama utaona tumbo lako huwezi kulipa break katika siku hizi 10. Lakini ukiweza, Bwana asifiwe. Nikasema kwamba kwa kweli katika siku hizo 10 kuna watu wanajisikia na nguvu sana ukiwa umefunga, hata mambo yako mimi naona wewe yanaenda kabisa. Kwa hiyo tujitahidi kufanya hivyo. Lakini basi tunawapendekezea tena katika kanisa letu la Mwongozo, tumeamua kila alfajiri saa 11 tuwe hapa kwa maombi saa 11. Usingizi ni mtamu, lakini kama kuna jambo la dharura linatokea unaweza kwenda, hata hili unaweza ukaenda. Bwana asifiwe jamani. Tumezianza, tuko na watu kama 10 asubuhi ya leo, lakini siku za nyuma kuna watu walikuwa wanakuja hapa, na mzee nashukuru baba alikuwa akiendeleza somo hizo. Sasa tunaendelea mwendelezo. Wakati fulani anasema mimi nisije, labda ina maana. Saa tamu za maombi alfajiri Yesu alikuwa anazitumia na wanafunzi wake kuomba. Walikuwa wanaenda mahali. Jamani, mahali petu tumechagua ni hapa Mwongozo. Bwana asifiwe. Najua tunawajibika, tunawahi feri, tunawahi wapi, tuna makazini. Tuwaini hapa kwa ibada ni nusu saa tu, wala sio saa hilo saa ndefu sana. Nusu saa ni ya maombi. Jamani, nimeona kufunguliwa katika siku 10, siku za maombi jamani, za pamoja. Karibuni wapenzi.
Amen.
Sasa mengine Roho atawafundisha, maana mimi sina nguvu ya kuwafundisha. Huyo Roho atawapa kibali cha kufanya. Naomba watu tuhesabu count number, watu 10, watu 10, watu 10. Tutaanza moja. Mzee,
8,
usisahau namba yako.
1,
Usisahau namba yako. Tuanzie kwa dada.
3,
4, 6,
7, 9.
8,
Na madam, no. Madam awe 10. Tuanze kwako. 1,
3,
7.
8. Sawa. Namba 1 msimame. Namba 1 msimame. Namba 1 msimame. Hapo kuna kazi. Bye. Mje huku. Nyinyi ni wangu. Mje huku. Namba 2 msimame. Namba 2 msimame. Namba 2 msimame. Tatu. Twende hapo.
Namba 1 ni
Namba 3 msimame. Namba 3 msimame. Mzee jamani, mzee. Mzee anawafuata. Mzee huyo. Namba 3 kuna mtu ameshaingia namba ya mwingine tayari, ameshashtukia hapa. Yaani mambo yameshaharibika. Namba 4. Namba 4. Namba 4 mzee. Namba 4 mfuate mzee. Mzee. Haya, 5. 5 mfuate mzee, mfuate mzee. Mzee, mzee. Mfuate namba 5 hiyo. 6. Hapa ndio ile yenyewe. Basi mama hapo utajua hapo, simame. 7. 7. Namba mwende 7. Haya, mami 7 pale. 7. Mama mjini hapa sita, hapa sita, hapa sita, hapa sita, hapa sita. 7 ile kule. Kule kule. Mami, nenda kule, ile pale. Usiende kwa kwanza. 8. 8. Mama, twende kwa mama jamani, tupate mama. Mama namba 8, namba 9. Namba 9. Yes.
Pale center, madam pale namba 10. Kameramani alikuwa anachukua matukio, kwa hiyo yeye hakuwemo. Hii namba mbona imekuwa kubwa kuliko kawaida? Hapa ina kitu hapa. Hapa ina kitu. Basi naomba muungane na mzee. Naomba tuungane na mzee hapa. Nyinyi wawili hapa. Nyinyi wawili nenda kwa mzee. Usiku wa leo sisi tutakuwa tukiombeana. Bwana asifiwe. Usiseme amina alafu ukapotezea. Naomba muongee hapo mkubalia. Mbona hapo mmejaa tena? Ungana na mzee huyu. Ungana na mzee huyu. Mupeane namba, mfanye nini, mjue mnawekaje ratiba yenu. Namba 10 ni hii kweli? Hii hapa. Hapa, hawa hapa, madam hawa. Kwa hiyo naomba tuwekane sawa hapo namna ya kuombeana usiku wa leo. Hiyo hapa sasa utuunganishe pamoja katika ombi la jioni. Mweke ratiba zenu, mtajua mtafanya nini, lakini lengo ni kuomba. Kwa hiyo kama unaweza kupeana masaa mawili matatu, mnaweza mkatekstiana. Sio lazima umpigie mtu, inawezekana akawa na kaika na mahangaiko. Lakini jamani, sasa ni saa ya kuomba, mnatiana hivyo. Atakaye kuwa yuko hai amefufuka ataungana nao kwenye maombi. Mbarikiwe sana. Tutakuwa na mnyororo wa maombi kuliombea kanisa kwa ujumla, kanisa la ulimwengu na kanisa letu la kanisa mahalia, na yale mahitaji yetu ya kila siku, na kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Jamani, tusimame sasa tuombe. Sifu Mungu wa neema, enyi viumbe.
Popote wajuu pia sifuni Baba, Mwana naye Roho.
Tuombe. Baba yetu mwema na Mungu wetu, tunakushukuru sana kwa namna ambavyo umekuwa pamoja nasi hata siku hii ya leo. Yawezekana tusingeweza kufika hapa, lakini ni kwa sababu ya upendo ulio nao mwingi na neema zako na rehema zako, ndio maana umeruhusu masaa haya tumekuja mbele zako. Wapo wengi ambao wangetamani kuyafikisha masaa haya wakiwa wazima, lakini kwa sababu ya zile hila za mwovu shetani hawajaweza kufika popote. Sisi sio kwamba ni wema sana, isipokuwa Baba, kwa neema zako umeona ni vyema ukatupatia nafasi hii nyingine. Tunakuomba Baba, nafasi hii ya pili uliyotupatia katika maisha yetu tukaitumie ipasavyo kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Jioni hii tunaondoka mahala hapa tukiwa tumejawa nguvu tele. Tunakuomba nguvu hiyo ikatusaidie, sio sisi tu, pamoja na wote tunaowapenda. Yaani Baba, huyo Roho ambaye tunaondoka naye katika viwanja hivi, Baba, akasambae kutoka kwetu na kwenda kwa watu wengine ambao wanatuzunguka. Siku 10 hizi za maombi zikawe za mbaraka usiokuwa wa kawaida. Tutakapozimaliza tukazimalize kwa ushindi, mambo yetu yakafunguliwe pote palipofungwa. Baba, ukatuangazie nuru ya uso wako, ili ya kwamba tutakapoondoka na kushangilia, utukufu, sifa na shukrani vibaki katika kiti chako cha enzi. Asante Baba, kwa kuwa kesho utaturudisha tena alfajiri hapa, na hata jioni na siku zote 10 utakuwa pamoja nasi. Na wale ambao hawajafika Baba, tunakuomba ukawalete wakajumuike pamoja nasi katika siku zilizobaki. Asante kwa kuwa utakuwa pamoja nasi na utatenda, kwa kuwa tumeomba ni katika jina la mwanao Yesu Kristo. Amen.
Siku 10 hizi zitakuwa pia ni za kutembelea.